Ni binti. Kwa majina ambayo watu wamezoea kunisoma katika mabango pamoja na katika bidhaa zangu, naitwa Saidi Salim Bakhresa, lakini jina la utani wananitania, wananiita Mkojani, ila ni tajiri mkubwa ambaye nina mazao na nini na nini. Wengine wananiita Mo, wengine wananiita GSM, yote ni majina yangu. Kifupi nisizunguke sana, mali ninazo nyingi, lakini sijapata bahati ya kupata mrithi wa mali zangu. Nataka nikuoe.
Kwa hiyo kuzunguka kote point yako ni hiyo.
Ne, hiyo tu nataka nikuoe. Unapata bahati ya kuolewa na tajiri.
Wewe tajiri.
Naigiza tu kuvaa rafurafu hivi kuonekana kama kolokolo, naigiza tu. Lakini ukinikuta kwenye maboti yangu, ukinikuta huko ni tajiri mkubwa, unigusi au mabodyguard walivyoshika mabunduki yao.
Kwa hiyo point yako kubwa kunisimamisha hapa ni hiyo tu.
Nakutaka namba yako ya simu ili ikiwezekana tuongee mengine mazuri zaidi. Ha? Oye, hebu lete hiyo simu bana nichukue namba mie. Umeelewa eh? Oh, yeah. You bastard!
Allah! Allah! Allah!
Wewe bwana. Bahati yenu. You bastard! Jagul! Ng'ombe hamnijui. Bahati yenu. Mmenikimbia hivyo hivyo, lakini tungeonyeshana ukenge. Na uzuri nimewamaki sura. Ng'ombe hamnijui.
Vipi?
Shwari vipi?
Ngawakamata ndo mgenijua sasa.
Kuna nini hapo?
Sijui kanisimamisha, kaniomba namba za simu.
Wajinga nyie. Yaani wewe mzee unanibia mie simu alafu unajua hatutakutana.
Na mbona tu tukakimbia. Leta nikupe namba, akinihitaji kwa chochote atanitafuta.
Tumekutana alafu umeniogopa umekimbia.
Sawa.
Bahati yenu naogopa huko kwengine sipajui huko. Nisije nikaenda huko alafu nikarudi bila nguo. Ndo bahati yenu tu ni hiyo tu, lakini hakuna kitu kingine.
Nitampa.
Sawa.
Yaani wewe mzee ningekukamata, ningekutafuna kama paka. Mjinga. Yule demu sio nitamkuta ya Rabbi wewe. Nakutana naye tu tena. Ni vipi? Yuko wapi yule demu?
Ameondoka, kuna nini sasa?
Sio kuna nini, mambo ya kule achana nayo. Nataka kujua hapa yule demu. Niliomba namba ya simu, amekupa namba ya simu?
Ameondoka, mimi hajaniambia chochote.
Oye oye, takubadilikia sasa hivi. Sasa hivi hapa sasa hivi tunabadilikiana. Usiniletee mambo ya handsome bana. Namba iko wapi bana?
Ameshanipa.
Mwisho bana moja. Sasa hapo safi hapo. Hapo tumeelewana baba mkwe. Alafu haya mambo ya huku barabarani ni ya huku huku. Sasa so umefika kule kwa mkeo, mmepiwa piwa vyakula vyenu ndani huko na nini, uweze kusema oh baba barabarani kasimamisha demu, unikome na kuruka futi 100.
Hamna shida.
Sawa bana?
Hamna shida.
Mambo ya kiume bana. Yaani mimi nataka tuishi mko rafiki, yani mitikasi. Hata wewe ukiona demu mbele yangu niambie na kutongozea.
Kweli?
Haya mambo yetu tu bana. Twende basi. Ile mtoto mzuri uje katika mfuko wa rambo alafu amtundiko kama manyoya.
Nikusaidie nini?
Oa, sikia wewe demu. Mimi sijakufuata wewe demu wa masela. Mimi nimemfuata mwanangu sana Mwenje, kwa niambie yupo au hayupo?
Wewe unaona nichukuliaje? Wewe umenisahau eh?
Umenisahau na kuuliza?
Okay, sikia, sikia Malaika. Sikia. Basi naomba Aisha. Naomba Aisha shemeji yangu wa kweli.
Oya, sikia nikwambie kitu. Kwanza usinichukulie poa. Yaani usinichukulie poa hata kidogo. Yaani usinichukulie poa kabisa. Sio tunaelewana? Alafu sasa leo nimekumwagia maji ya sabuni. Siku nyingine nikiona hizo ngombala zako hapa nitakumwagia maji ya moto. Sepa huko. Toka bwana. Ondoka bwana, usinitazame mimi. Mtu mwingine kama michizi chizi tu. Kuharibiana siku tu.
Hivi unajua baba Yaga kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani?
Nahisi kitu kibaya kutoka kwa mke wako.
Kuna nini?
Yaani naona kabisa kuna hatari inakuja mbele yetu na yeye atakuwa ni sababu.
Sikia, hebu sio muda wa kuzungumzia swala la mahusiano, sawa? Kwa sababu utanitoa kwenye mudi. Unaelewa? Haya mambo mengine niachie mimi nitayashughulikia. Kwa hiyo tuachane na hayo maswala. Kwa hiyo
Ungenisikiliza kwanza lakini.
sawa, lakini tufuate kile ambacho kimetuleta hapa. Sawa? Hayo mengine mimi nitaweka sawa pamoja na mwanamke wangu.
Halo. Nisikilize. Sasa hivi ndio muda ninaoanza kufanya kazi. Kwa hiyo nenda pale tu kama tulivyokubaliana. Sasa hivi yani muda huu. Basi sawa, usizingue basi. Hapo.
Ah? Malaika. Malaika.
Malaika pa yupo. Mimi ni kiti. Mimi ni kiti.
Umesemaje hapo?
Akasema ndume.
Baba, nishajua dawa yake.
Ah?
Baba, nami naanza kujua dawa yake.
Ah? Ah?
Eh.
Wewe mnajua mengi hapa eh? Kwa mambo haya. Hmm?
Nisubiri.
Eh? Eh?
Ah, mzee watoto.
Hebu acha miausho yako babu, vipi? Mimi nipo kwenye mitikasi yangu albabu hapo, vipi?
Bro, kuna harakati nyingi sana za kufanya kuliko hicho unachokifanya hapo. Alafu usichokijua, huu ni mwezi wa toba. Kwa hiyo jishikilie wewe.
Halo bro. Usipende kulazimisha usiku kuwa mchana.
Okay. Mimi sawa. Wewe endelea kulazimisha usiku kuwa mchana na mchana kuwa usiku.
Yaani sijui likoje yani. Yaani nimekaa kichawi chawi. Yaani ninashindwa kutofautisha kabisa kati ya uchawi na uchawa. Alafu mwanaume akiwa mbea hata apendezi babu.
Siamini macho yangu hichi ninachokiona. Moses, mbona uko hivyo? Umpata masaibu gani?
Uamini nini? Eh? Hebu acha kelele wewe. Wewe kama tupo kazini hapa.
Hey, makubwa jongo. Na kama uko kazini, basi kazini kwako kuna kazi. Tena kuna kazi kweli kweli.
Halafu wewe mtoto, wewe usiniletee kielele. Punguza kielele. Hicho kielele chako hicho kipeleke jela. Jela kielele cheo. Usilete mimi, sawa? Ah, toka.
Maskini kakaangu. Amepata na masaibu gani?
Toka.
Sawa kaka. Kuwa na siku njema.
Yaani umbea tu. Uswahilini si mkoje yani. Yaani watu mnaoishi Uswahilini mimi mnanishangaza sana. Kwa maana Uswahilini unaweza kaingiliwa na mwizi watu wasijue, lakini ingiza mwanamke. Uswahilini ndo pekee utakutana na mtu mchana mbea usiku mwanga. Ndo maisha yenu nyinyi ya mnaishi.
Tulia mshamba.
Wewe mwanangu.
Watoto shamba sasa.
Tulia tu. Tulia tulia.
Tulia, tulia wewe, tulia kwanza.
Niwe simu yako, tulia.
Nige simu yako.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Utapewa simu yako, tulia kwanza. Mwenzako tulia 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 tulia.
Tulia kwanza, usinipige, usinipige.
Tulia mwanangu. Mwenzako ashapatikana tayari na simu ishapatikana mwanangu. Tugee shilingi 30,000. Simu yako tunayo na mwezi tushamtarget. Kikubwa sisi tugee sasa tumalizane tuondoke. Tayari.
Poa, nipe simu yangu.
Ah, wewe nikwambie sasa.
Poa, nipe simu kwanza basi, acha fujo, acha fujo.
Shida ni nini? Shida iko wapi?
Tumekusaidia. Huyu mwizi peke yako usingemkamata. Tupoze kwanza hapo. Fresh.
Hakuna kikubwa. Tushamtarget mwizi tayari. Kikubwa cha nini babu? Mbona kwa mapepe kiasi hicho? Pressure nini?
Wanangu, mimi 30,000 sina. Nieleweni basi, mimi nataka simu yangu tu sasa hivi.
Mwanangu nazingua.
Sikiza nikwambie. Hiyo mimi ndo simu yangu ya kazi. Kwa mnavyonifanyia hivyo wanangu mnanikosea. Nyie kama mmenisaidia tu nipeni kama mnanipa.
Sasa tukukomoi. Mjini hamna cha bure ndugu yangu. Yaani tukusaidie bure, tutoe nguvu zetu mpaka tukusaidie tu bure ndugu yangu, hata mwenyewe ujione.
Sasa nyinyi nataka nichukue kibabe. Nige simu yangu. Oh, nige simu yangu basi.
Haiwezekani babu wewe, haiwezekani kitu.
Oh, nigeni simu yangu basi.
Haiwezekani.
Hey, vijana kulikoni?
Kama hicho.
Mbona mnapigana hadharani?
Kulikoni pata tusikie babu kwanza.
Nini shida?
Kama mzee.
Sawa.
Maraba, maraba, nimeshaitikia maraba. Shida nini?
Shida bwana, shida ni mwizi. Sisi tumejitahidi kumkimbiza, tumemkamata, tumepata simu, jamaa akatokea mwenyewe. Akasema simu ni ya kwake. Tukamwambiaje? Tubie shilingi 30,000, mimi na jamaa tumalize tuondoke, tumpe simu yake, hataki.
Yaani kijana mzuri kama huyo anakuwa mwizi? Hawa ndio kuchoma moto hawa. Lakini hapana, msifanye hivyo kwa sababu kuchukua sheria mkononi ni kosa.
Kweli kabisa.
Alikuwa ameiba nini?
Ameiba simu.
Simu.
Simu yake iko wapi? Simu yake iko wapi?
Simu hapa, nimeshatunayo mwenyewe.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmefanikisha kumkamata mwizi.
Sisi ndio tuliomkamata mwizi.
Ehe. Tumwambia bwana kikubwa tugee sisi hela tumalizane. Ila sasa tutataka ubishi hapa.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka wape shilingi 30,000 kwa kumkamatia mwizi na kuipata simu yake, si ndio?
Ya kutupoza.
Eh, ndio.
Poze.
Nisikize mzee wangu. Yaani hapa kimsingi haya nishaongea nao. Nishaambia mimi nawapa 10,000. 30,000 sasa hivi sina kwa sababu mimi nimetoka nyumbani na majanga yangu. Lakini mpaka sasa hivi naona hawanielewi.
Lakini hii simu yako ulinunua shilingi ngapi?
Hii simu nimenunua 300,000.
300,000. Na nyinyi mnataka shilingi ngapi kwa kumsaidia?
30,000.
30,000.
30,000.
Ndio.
Mimi naona tumia tu kitu cha kiungwana. Kama unaweza ukawapa hiyo shilingi 30,000, wape tu, kwa sababu amekusaidia kupata mwizi wako, wape tu. Alafu kijana unakuwa mwizi. Wape tu bwana.
Yaani mzee wangu ningekuwa na 30,000 ningekuwa nishawapa. Lakini mimi sina hapa, nimebaki na 10,000 tu.
Okay, sasa basi kama vipi? Nyinyi mbadilishane namba za simu. Wewe wape simu, mbadilishane namba za simu. Alafu mtawasiliana, utachukua simu yako, utakuja ukileta hela utachukua simu yako au?
Mimi mzee wangu siwezi kumpa simu kwa sababu sijui anapokaa.
Ah, sasa nikwambie, nipe namba ya simu, tuwe tunawasiliana.
Sawa, kama unaona wewe uamini, mimi ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Hivyo mtaa wote unaoona huko chini yangu. Sasa mimi naweza nikakusaidia, na kukusaidia kwangu ni kuiondosha hiyo simu kwenye mikono yao, mimi nikulipie. Uona shilingi ngapi hapa?
Hapa ni 10,000.
10,000. Sawa. Wewe toa shilingi 10,000, mimi nakujazia shilingi 20,000, sawa?
Yaani kama ni hivyo wewe ni mjumbe hapo kidogo.
Alafu tutaongozana wote mpaka nyumbani. Tukishafika nyumbani pale, mimi nitakuonyesha nyumbani, alafu utakuja kuchukua simu yako nyumbani, sawa?
Kama ni mjumbe hapo sawa, lakini siwezi kuamini. Wanaonekana kabisa ni vibaka mzee wangu.
Msigombane bwana. Unajua masuala ya kugombana gombana sio mazuri bwana. Twende nyumbani nikuonyeshe basi mimi ninapokaa, alafu utakuja kukomboa simu yako.
Sema sio maisha.
Msigombane bwana.
Lakini tumetenda msaada.
Huyu mwizi mwacheni, hata akifia hapa hana shida huyu.
Mwanangu.
Ah, sasa acha bwana, usifanye hivyo bwana. Utakuja huo upate kesi bwana.
Watu ondoke mwanangu, kwanza na mtoto.
Ah. Wewe kijana nyanyuka uondoke, utaitwa raia utauriwa hapo.
Ni nani tena baba yaka?
Twende bwana.
Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani baba yaka. Ha, kwanza ana maujanja.
Oya ndugu zanguni. Hivi ndio vitu ambavyo vimepatikana siku ya leo. Kwa hiyo 10,000 hiyo, 10,000 hiyo,
Yes.
10,000.
Ah, poa.
Hicho kilinda mfuko au sio? Si mkasema baba yake anatuchukua afu atuingii hela mnapata na maisha yanaendelea, sawa?
Bali.
Sasa.
Hichi kidogoli mtauza hiki. Ndugu wangu umenifurahisha sana leo, mambo umekimbia kama spider. Haya.
Okay.
Sasa hizi simu mtauza.
Poa, haina noma.
Kishauza mgawane wote, msidhulumiane.
Hamna.
Hamna hela.
Msilete tamaa.
Ah, siwezi kukata tamaa.
Maana hizi kazi hazihitaji tamaa. Uza kila mtu apate.
Fresh, haina noma.
Sawa?
Nishakuelewa.
Haya. Halo, nani? Ah, dogo, kijana. Sawa sawa. Sasa kijana. Oya. Jamaa simu yake anapiga yule.
Ah, yule pale.
Yule alomkimbiza mwizi yule.
Ah, la bwana, sasa sikia nikwambie mwanangu.
Mwelekeze kwamba kashaumia.
Mchana ukweli mwanangu.
Nimwambiaje?
Sasa mwambie ashapigwa tayari. Sasa utafanyaje sasa?
Kaingia mjini kizembe.
Ah, mwambie wewe sasa, mwambie wewe. Mwambie bwana ushaibiwa, shika.
Ah, sasa wewe ndio mkubwa wa kazi sasa, wewe ndio mkubwa wa kazi, wewe kwanza naye.
Ah, shika, mwambie ushaibiwa. Hawa nani anaongea naye?
Leta niongee naye, leta niongee naye.
Wewe ndio mkubwa wa kazi sasa.
Haya, mwambie.
Oya babu. Wewe ushapigwa. Ushapigwa tayari wewe.
Basi usitumie nguvu kubwa sana kujieleza. Oya babu, sikia mwanangu, simu yako ishaibiwa, enda karenew line, siku fanyaje fanyaje huko utajua wewe. Usipige tena huko.
Imeisha.
Wanangu mimi nazuia tu hii hapa moja, ngoja nijiachie. Hii charge nitaenda kumpa mama mtu.
Ah, ungenipoza hata mimi mwanangu, mimi sina chaji.
Acha tamaa bwana, kazi nikupe mimi vitu utake wewe bwana.
Poa kaka. Haina noma.
Oya hivyo basi familia.
Ah, poa poa. Fresh.
Mimi kwa sasa sio askari tena. Kuna jambo kidogo lilitokea likapelekea mimi kupoteza kazi. Sasa sijajua, labda pengine ulikuwa unataka mimi nikusaidie nini katika hilo.
Kuna mtu mmoja anaitwa Makoti. Makoti ana kesi ambayo ipo katika kile kituo chenu cha polisi pale. Sasa sijajua ni nani ambaye anashikilia kesi yake, lakini baba yake amekuja, hivyo anahitaji kumtoa kijana wake. Sasa nikapiga mahesabu, mtu ambaye naweza nikazungumza naye katika hili ni wewe. Ni hivyo.
Ile kesi mimi naikumbuka, lakini mtu pekee ambaye aloishikilia ile kesi ni Afande Maumba. Kwa hiyo kwa kuwa mimi siko kazini, sijajua labda pengine kwa upande wako unahitaji mimi nikusaidie nini katika hilo.
Kitu ambacho mimi nahitaji kushirikiana na wewe, na kitu muhimu ambacho nahitaji kutoka kwako ni ushirikiano wako. Sasa sijajua kama utakuwa uko tayari kushirikiana na mimi.
Nani tena baba yaka? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena baba yaka? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani baba yaka.